Lakini kimataifa slogan imebadilika. Gusa chia twende robo finali. Lakini jana gusa chia tumfuate Ibenge alipo. Gusa chia tumfuate Ibenge alipo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani si walienda kule Ibenge si alivunja kikoba? Unajua vikoba hawa watu wanaokaa kwenye vile vikoba wanavyoviunda vile kila mwaka wanavunja. Sasa Ibenge alimaliza muda akavunja kikoba. Wakaenda na zile kalkuleta. Watu wakujua kalkuleta zimefuata nini. Huwezi kuniambia mtoto darasa la kwanza anaenda na kalkuleta shuleni. Sidhani kama anaweza kuwa na akili. Sawa? Mtoto darasa la kwanza anaweza kwenda na kalkuleta shuleni. Hiyo siku ya mtihani mnaambiwa mabegi yenu yote msije nayo. Sawa? Acheni nyumbani. Kwa sababu gani? Usije ukaangalia yale masomo uliosoma mule ukapata majibu kirahisi. Si umenielewa kwa makini? Sasa wewe bado darasa la kwanza unabeba kalkuleta. Hawa wamefuzu lini kimataifa? Wana miaka toka 98 mfumo wa makundi uanze wameingia, hawajaingia tena mpaka 2024, miaka 26. Mjukuu wangu ana watoto wake. Eti mjukuu wangu ana watoto wake. Jiulize, je, kuna ukubwa hapo? Maana wao bado darasa la kwanza. Darasa la kwanza unabeba makaukuleta. Unapeleka wapi makaukuleta? Unaenda kufanyia nini makaukuleta?
Kwa hiyo kuhesabia hesabu.
Sawa, hajaenda kwenye hesabu blaza, nisikilize. Ibenge amevunja kibubu, amewaita kwamba hawa engineer na urafiki nayo. Njoo na hizo kalkuleta. Huku kalkuleta Mauritania sio kwangu. Mie kwangu wapi? Pale Sudani. Huku mimi nimekuja tu kwa dharura. Beba kalkuleta Tanzania, wewe jirani yangu na best yangu. Ndio zikabeba kalkuleta zote madukani. Wanafunzi wamechelewa kwenda shuleni kwa ajili ya kwenda kupiga hesabu ya kile kibubu kilichovunjwa. Kweli wamepewa dola 10, wamerudi nazo nyumbani wanashangilia. Yaani wamenunua nguo za watoto wakati mke mjamzito hujui anatoa mtoto gani. Kumbe wamepewa nguo za watoto wa kike.
Yamekuwa hayo tena.
Sasa kumbe vipi? Wamenunuliwa nguo za watoto wa kike, lakini jana kwa bahati mbaya mtoto alijifungua wa kiume. Zile nguo sasa anavaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo zile nguo itabidi tena wagawe. Kwa hiyo leo baada ya mapambio hapa watagawa. Wapo wenye watoto wa kike watawagawia, wataenda kuvaa.
Wanasema nyinyi mmecheza mechi yao ndio maana hawajafuzu kwenda robo finali. Wangefuzu wangekushika namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Mpaka sasa hivi wanashika namba 1 Afrika. Ndio timu ya kwanza imemaliza mashindano na clean sheet nyumbani. Diarra ndio kipa bora Champions League. Mzinze anachukua goli bora la mashindano. Sasa hiyo si wao wanakuwa namba 1 barani Afrika. Namba 5 yote wameshaivuka. Wanaenda kwa namba 1 barani Afrika. Sasa tunawapongeza. Sawa, tunawapongeza, lakini habari unaniambia sisi tulicheza mechi yao. Tulichezaje hiyo mechi? Jana kulikuwa na vikosi viwili pale vya kutoka Tanzania. Si kilikuwa kikosi kimoja cha Tanzania, kimoja cha kutoka Algeria. Kweli si kweli?
Kweli.
Au ulimuona mchezaji wa Simba alikuwepo jana? Eti ulimuona pale? Lionel Ateba wenyewe wanamuita Bausa, ulimuona? Haaland wa Tanzania ulimuona?
Mlikuwa mnaonea wivu. Wivu.
Sasa wivu tunachezaje sasa mechi sasa kwenye pichi tulikuwepo? So wamesema nani niliwasikia? Sio kwamba siwasikia. Nimewasikia Simba wamechomeka. Tumechomeka nini pa? Kuna transformer pale tumeenda kuweka waya. Pale. Unajua lazima waseme ukweli. Wao bado watoto kwenye mashindano. Jana tuliona maji na mafuta alivyojitenga. Maji yamekaa sehemu yake na mafuta yamekaa sehemu yake. Wale jamaa walikuwa na option mbili. Wakipata sare wamequalify. Wakishinda ni bonus. Na jana wangeshinda wangeenda kuongoza kundi kwa sababu Ibenge amegusa achia kwa Ibenge. Ibenge jana alizalilika. Yaani anaongoza kundi akiwa karuhusu goli 7 kwenye nyavu zake. Kwa mara ya kwanza kwenye makundi yote ya Champions League hakuna kinara wa kundi aliyoruhusu goli 7. Lakini wao wameruhusu goli 7 kwenye nyavu zao, alafu wanaongoza kundi. Ile ni aibu. Alafu wao ndo kundi namba 1 Champions League, yani kundi A. Alafu mtu kinara aliongoza kundi karuhusu goli 7 kwenye nyavu. Alafu Mazembe anaoburuza mkia hajafikisha goli 7. Alo ni aibu kubwa sana katika Champions League. Na ndio maana nikasema mashindano yenye mvuto yako shirikisho msimu huu. Wakubwa wote wako shirikisho. Ndio maana hata National Real aliomba kurudi huku. Kumeona zama iliyomkuta jana nyumbani kwake.
Nimeona.
Umeiona ile?
Nimeiona.
Alivyong'ang'aniwa. Sasa wewe mpira ule gusa achia lende robo finali unampiga yule. Umemuona Orlando?
Kwa hiyo unataka kusema Yanga kamdomo kimewaponza.
Kamdomo bado watoto wadogo. Sawa, bado watoto wadogo. Gazeti la Mwanaspoti pale leo. Picha kubwa inaonyesha wachezaji wa Simba kwa ajili ya mechi ya leo. Sasa leo Simba wanatafuta nini? Leo Simba ni pensheni tu. Yaani show game. Sawa? Show game. Wameshaoa mke wao kule. Simba leo pale wanapanga mipango. Bwana tutaishaje mke wangu?
Ubao bwe.
Tutaenda na biashara gani tuendeshe maisha? Ndio kinachoendelea hapa. Ndio maana sisi leo hatukuhitajika hapa. Leo sisi tupo huku tunasubiri cheki yao tu. Wakituletea sisi tunaendelea kuhamasika hapa. Tunashangilia tukiwa hapa. Lakini tungekuwa tunahitaji kitu tungejaa wote pale. Sawa? Tungejaa wote pale. Lakini leo sisi ni pensheni. Lakini jana mechi ya kimkakati ya mashindano tuliwaona pale jana wamefuzu. Walienda na kauli ile Belouizdad alipigwa 4. Sawa? Ilikuwa ile timu ya kujidunga dunga kama mateja ile. Walifanikiwa kuwapiga Belouizdad. Sasa hivi kujidunga hakuna. Sawa? No calculator, no kujidunga. Sawa? No vibuyu. Si umenielewa? Watu wanaondoka pale. Gusa chia, twende robo finali.
Wana Yanga Africans wanasema Ahmed Ally amewachawia ndio maana hajaingia robo. Kwa kauli yake pale airport alisema nyie mtaenda airport Terminal 2 kwenda uwanja wa Songwe, sio huko Terminal 3.
Kauli hiyo sio ya Ahmed Ally. Mimi nakukumbusha mapema katika hatua ya mchujo, sababu nazi inachujwa kwanza. Sawa, lile tui la kwanza ndio lenyewe, lile la pili maji. Wewe hujui tui la nazi la kwanza tu, la pili maji. Si umenielewa? Kwa hiyo wao sasa walichujwa kuonekana uwezo wao. Najua mechi nne za kwanza walishinda goli 17. Waliruhusu goli moja tu kwenye nyavu zao. Wakachukua hela kibao ya mama karibia milioni 70. Lakini mwisho wa picha walivyoingia kwenye hatua hii, mechi nne wamefunga goli ngapi? Goli 5. Wameruhusu goli 6. Yaani goli za kufunga za kuruhusu nyingi kuliko walizofunga. Alafu unapiga hesabu na qualify kwenda robo finali. Unaendaje? Yaani wao kwenda kwao msimu uliopita walienda kwa ndizi mapacha. Sawa? Msimu ule ulioisha waliofika finali pia walienda kwa ndizi mapacha. Pointi 12 walilingana na yule aliongoza kundi. Na msimu ule ulioisha Champions League pia walienda na pointi ngapi? Pointi 8. Sawa na nani? Na Belouizdad. Si ni msimu mmoja tulienda ndizi mapacha msimu uliopita. Zide Wydad. Lakini misimu yote sasa tunaenda kwa pointi 10, 12, 13. Tena tumeongoza kundi mbele ya Giant barani Afrika, National Ahly. Ile ndio maana huwezi kuwa bingwa Afrika bila kumpiga mkubwa. Wao wamecheza finali, niambie wamempiga bingwa gani mtetezi wa shindano lile? Kwa kombe lile la shirikisho walimpiga bingwa mtetezi?
Wakati makundi yanapangwa, Young Africans walifurahia sana, wakasema tunachukua pointi zote, lakini yaliyotarajiwa hayajatarajiwa, Young Africans ametolewa. Inamaanisha usijitambe kabla hujacheza mechi.
Nimekwambia watoto, mtoto akinunuliwa nguo mpya, yeye wa kiume hataki kununuliwa nguo ya kike kwa sababu hajui kama hii ya kike anashangilia si mpya. Si umenielewa blaza? Mtoto akinunuliwa nguo mpya na wazazi wake, sawa, hata ikiwa ya kike, yeye kaiona mpya anaivaa kapendeza anashangilia. Kumbe nguo ya kike, lakini mkubwa anaitofautisha, hii sio yangu baba, umeninunulia hii ya kike. Lakini mtoto anajua, yeye anasherehekea baba kaninunulia nguo mpya. Ndio hiki. Wamenunulia nguo mpya za kike, sio za kiume. Wamevaa nguo sio size yao. Wao wanasherehekea, ndio kile kilichowakuta, kwa sababu yeye alitangaza kabisa kwamba timu itakayebaki kwenye mashindano Tanzania ni timu moja. Semaji lao liko Zanzibar kule, kama nakukumbusha, wanacheza na wale wafuongoza watoto Ethiopia, wanafunga goli 6 pale Zanzibar. Amani pale kwenye uwanja wetu. Wala sio tumpenda katangulia mbele ya haki. Pale goli 6 walisemaje? Msemaji wao, Tanzania tabaki timu gani? Timu moja tu na wao. Lakini ile utabiri kajitabiria mwenyewe kufa. Kama walivyoshangilia kwenye draw, ndivyo walivyojitabiria kwenye kuondoka. Na sisi leo tutawaaga kwa bashasha sana leo. Maua ya mashada maua atakuwa mengi sana hapa.
Na mnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akasema yeye ipo klabu bingwa, anajiita semaji lakini jana kinyonge kabisa ametolewa Benjamin Mkapa pale akiwa ana majonzi yake, anasema ni football, ni mpira.
Kakubali ile habari ya kitambaa cheupe. Si unajua kuna sehemu kuna baa, si hoteli, si baa inaitwa kitambaa cheupe. Au yeye mjamsikia airport alivyotua pale. Ah, au weupe tu, unaenda na tishu tu. Ile toilet brother. Naenda na tishu tu. Au kumsikia. Ndio maana nakwambia kamdomo.
Nini?
Kamdomo.
Kamdomo.
Kamdomo kanaponza watu. Si Kizaramo tunaita kidagala kionza ndobe. Kidagala kionza ndobe. Kambale kaona dagaa na ile yalea kwenye maji akajua yule dagaa yupo kawaida, kumbe kashatungwa kwenye ndoano. Anagusa tu katolewa nje, watu wanamnywa mchuzi. Saizi kashaekwa viungo vote, iliki, karoti, nyanya chungu, hoho, viungo vote unavyojua wewe, mpaka tangawizi. Anaungwa saizi kambale. Ndiye kambale kubwa kubwa la kupasua linaungwa saizi, na leo tutalinywa mchuzi hapa. Leo wana Simba wote tutalinywa mchuzi kambale. Kwa kidagaa kidogo dogo.